Za kutwa mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Septemba 17, 2025. Kuna Mipendo Godson. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Olivanus Paul Thomas amefunga mgodi wa Komu Mining Limited uliopo katika kijiji cha Ilinda kata ya Madilu baada ya mwekezaji wa mgodi huo kukiuka taratibu za leseni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu yanayopatikana katika eneo hilo.
Hajajibu. Na mimi juzi niliposema kwamba nakuja kwa ajili ya mkutano huu, amepewa taarifa awepo, lakini yule bwana na watu wake wote wamekimbia, hawapo. Wamejulishwa kwamba mkuu wa wilaya anakuja na anakuhitaji, lakini afanyaje? Hayupo. Huyu bwana masharti yake ni nini? Lakini yule pale bwana hana ukomo wa masharti, shughuli zake za pale zimesimama mpaka pale atakapotimiza vigezo vyote. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nimeufunga rasmi ule mgodi unaoendeshwa na kampuni ya Com Mining Company, nimeufunga rasmi.
Mgombea ubunge wa jimbo la Segerea kupitia chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma Agesta Kaiza amesema wananchi wakimpatia ridhaa ya kuongoza jimbo hilo ndani ya siku 100 za kwanza atajikita kushughulikia kero za wakazi wa eneo hilo. Agesta amesema hayo baada ya kupokea kero kutoka kwa wakazi wa mtaa wa Faru kata ya Mnyamani kumweleza kuwa wana kero kubwa ya magari ya kuzoa taka na viwango wanavyotozwa kuwa sio rafiki kwao na pia kuziba kwa mifereji ya maji taka.
Sisi wanafaru tuna kero nyingi sana. Uongo kweli? Takataka ni mtihani. Toka tumemchagua Bona hamna hata kimoja alichotufanyia. Tukimpigia kampeni anapata kula, akitoka hapo hayupo, hana mpango. Huyo diwani yani tukachaguliwa, Besdai anasaidia. Kwa hiyo jamani, tumchague mama, tumchague Frenki. Changamoto za Faru sisi maji machafu, mifereji yote imeziba, naona mpango. Umeme ni mtihani, shule, kila kitu ni hela. Yaani watoto bila hela ufiki shule, anarudishwa. Bila hela watoto hawasomi. Mheshimiwa mbunge, naomba wewe kalifanyie kazi. Mmenielewa eh? Mheshimiwa diwani, tunakukabidhi mtaa, tunakukabidhi kata. Tunaomba ukiyafanya kama ya Shukurudege, tunatutimua na tunakupiga chini. Yaani si sasa hivi tuna msimamo Frenki. Yaani mheshimiwa, sasa hivi tuna msimamo. Wananchi tumebadilika. Hatuburuzi sasa hivi wananchi. Kwa hiyo na ukija hapa ukituona hatufai tunakupiga chini. We mama, ukiona hatufai unatuletea mambo na wewe tena ushakuwa mbunge tunakupiga chini. Kwa hiyo tumekupokea na sisi naomba utupokee. Tuna kero nyingi sana, wazee wananyanyaswa, wazee hawathaminiwi.
Mimi na mheshimiwa diwani mtatusikia siku 100 za kwanza za utumishi wetu, kama mtatuchagua, tutaanza pamoja na ile takataka, akina mama kupata mikopo yenu isiyokuwa na riba na mambo mengine yataendelea. Sawa sawa. Mnalala na takataka, yani ukiamka asubuhi unaruka takataka ndo unakwenda kwenye shughuli zako, si ndio? Mnajua ni kwa nini? Kwanza zile kampuni zile ni kampuni hewa, hawana uwezo wa magari, wanawaletea watu ambao hawana uwezo ili mradi waondoke na 10%. Sio kama mnanielewa? Mimi na mheshimiwa diwani tukiingia kwenye madaraka, kama mtatupa nguvu tukashinda, naomba niwaambie jambo moja. Swala la kulala na takataka katika maeneo yenu itakuwa ni mwisho kabisa. Lakini kuna changamoto moja nimeikuta Buguruni Vingunguti, na hapa najua mko nayo. Hapa kwenye kata ya Mnyamani tunajua uwezo wetu ni wa kiasi cha kati, si ndio? Si ndio? Si ndio maana wanatuita wanyonge? Uwezo wetu sisi ni mdogo, si ndio? Na wengi tunaishi kwenye nyumba za kupanga, si ndio? Na kwa nature ya Mnyamani unakuta nyumba moja ya kupanga Unakuta ina labda vyumba 10, 20, 30, si ndio? Na unakuta mama huyu na mtoto wake wamepanga chumba kimoja kwenye nyumba ya vyumba vingapi? Kwa hiyo wote mnakuwa mko kwenye nyumba moja watu 10 mpaka 15, si ndio? Lakini nyumba ni hiyo. Sheria inasema kuna sheria kandamizi ambayo mimi nikiwa mbunge na diwani mkatupa hiyo sheria, mtasikia jinsi ninavyopiga kelele waweze kuiondoa, na sheria yenyewe ni kama ifuatavyo. Sikilizeni. Wewe mpangaji unaipanga chumba kimoja na mtoto wako huyu, mnakaa kwenye nyumba ya vyumba 10, ina maana kuna wapangaji 10. Na mimi mwenye nyumba nzima ambaye nyumbani kwangu nina watu wanaonitegemea 10 mpaka 15, na wote tunazalisha takataka, si ndio? Mimi nalipa shilingi 2500, uongo kweli? Lakini ninyi mnaopanga chumba kimoja kimoja kwenye nyumba moja, kila mlango mmoja unaambiwa ulipe 2500. Hii sheria ni ya unyonyaji, hii sheria haifai, tunakwenda kuikataa kabisa. Mimi hapa sinawaambia nagombea ubunge. Mimi mkinipa ubunge, naambiwa nyumba yangu moja ambayo ina wategemezi 15 eti nilipe shilingi 2500, si ndio? Ila wewe usiyejua unakula nini asubuhi na jioni na mtoto wako, eti kwa chumba kimoja ulipe shilingi 2500. Hii sheria ni kandamizi, tunakwenda kuikataa. Sawa sawa? Naomba niwaambie kuna vijana wa bodaboda, si ndio? Wamepanga nyumba, si ndio? Kijana wa bodaboda anaondoka asubuhi, anafanya kazi, anarudi usiku saa 6, anaporudi anakuja amekula chipsi, analala, anaamka, anaenda, anaambiwa alipe shilingi 2500. Huu ni ujambazi kabisa. Nitakachokifanya mimi na diwani wangu, ndio maana nasema msinipe mimi mkaacha diwani, kwa sababu diwani naye kwenye vikao vya halmashauri ndiko anakotunga hizi sheria kandamizi. Nisikilize tutakachokwenda kukifanya. Kwanza tutakwenda kujenga hoja kwamba sheria hii kandamizi iondolewe na iwe kama ifuatavyo. Kama mmepanga kwenye nyumba ya vyumba 10 na kila mmoja ana familia yake, mko wawili, mko watatu, vyovyote vile, ile nyumba ihesabike ni kaya moja.
Kuelekea maadhimisho ya mbio za magari ya mkoa wa Rally of Tanzania, wakazi wa mkoa wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushuhudia mashindano hayo yatakayofanyika Septemba 19 hadi Septemba 21 mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Morogoro, msimamizi mkuu wa mashindano hayo Daktari Mozi Makao amesema tayari madereva 23 wameshajisajili.
Mimi ndo nitakuwa msimamizi mkuu wa mashindano haya ya African Rally Championship ambayo ndo raundi ya mwisho kwa mwaka 2025, na kwa mara ya kwanza ndo mara ya kwanza ARC kufanyika mkoani Morogoro, ambao pia ni jambo la kujipongeza kwetu. Kama alivyosema, washiriki ambao wameshajisajili mpaka sasa ni washiriki 23, lakini miongoni mwao kuna ambao wanagombania taji la Afrika, lakini pia wapo washindani wa ndani ambao pia wanajiandaa kwa ajili ya kugombania kombe la ndani. Mashindano haya yatakuwa ya siku tatu, kwa maana tarehe 19, tarehe 20 na tarehe 21. Kwa naomba nichukue nafasi kuwakaribisha wananchi wote wa Morogoro kwenye mashindano haya, lakini pia kwa kutumia nafasi ni fursa pia kwa wananchi wa Morogoro kwa ujumla, kwa sababu kama ulivyosema inavuta madereva kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia hoteli, wafanyabiashara wadogo wadogo watafaidika kwenye hii shindano. Maandalizi yetu yameshafika 95%. Vitu vilivyobaki ni vile ambavyo tutavitekeleza siku ya mashindano.
Kama waandaji tumechukua mazingira yote kwamba mchezo hii iwe ina usalama wote. Kwa hivyo kutakuwa na usalama ya hali ya juu. Leo asubuhi COC amekwenda na watu wa usalama kwenda kukagua barabara. Kwa hiyo nadhani mambo yetu yote itakuwa sawa.
Tegemea kwamba hii burudani itakuwa ni nzuri sana. Sasa kama alivyosema MC, Kikubwa ni kwamba tunawakaribisheni, na huu ni mwanzo wa safari hii ya almost wiki nzima, na sisi kama Mkwawa tumejiandaa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na mashindano haya yanaisha vizuri. Muhimu ni kwamba ujumbe unatakiwa kufika kwa watu wengi zaidi, wapate nafasi ya kuona mashindano haya.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya Sengerema Patrick Mundeba katika uzinduzi wa kampeni alimnadi mgombea udiwani kata ya Kitangi jimbo la Shinyanga mjini Jonathan Madete. Katika hotuba yake aliwataka wananchi kutafakari siasa pindi kipindi hichi cha uchaguzi kulingana na aina ya siasa zinazofanywa na vyama vingine.
Tafakari hii ni muhimu katika kipindi cha uchaguzi na nyakati zinginezo. Ndugu zangu, zipo siasa ambazo zina tafakari pana hasa katika kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kwenu ninyi wananchi ambao mmekaa hapa jua linawapiga mkiwa mnasikiliza sera za Chama cha Mapinduzi mkatumia haki yenu, mnayo mambo mawili makuu ya kutafakari. Jambo la kwanza, siasa za uchaguzi zimegawanyika katika makundi mawili. Jambo moja, ipo siasa yenye tija na faida kwa wanasiasa wenyewe, ipo siasa yenye tija na faida kwa wananchi katika kipindi cha uchaguzi. Kwa nini nawaambia hivyo? Vipo vyama vitakuja kwenu, mtachambua kwenye haya makundi mawili, hawa watu wamekaa kwenye makundi yapi, na wengine ambao wameshaweka mpira kwa pani. Ndugu zangu, siasa ambayo imejaa uraghai ndani yake, siasa ambayo imejaa chuki ndani yake, siasa ambayo imejaa kila aina na viashiria vya uroho wa madaraka ndani yake, siasa ambayo inafanywa na baadhi ya vyama ya kutafuta huruma, hiyo siyo siasa yenye tija na faida kwenu ninyi wananchi. Hiyo ni siasa yenye tija na faida kwa wanasiasa wenyewe. Sasa ni kazi kwenu kuchagua kwamba nyie siasa mnayohitaji ni aina gani. Siasa ambayo mnahitaji ninyi wananchi ni siasa yenye tija na faida kwenu ninyi. Siasa yenye tija na faida kwenu ninyi ni siasa ya chama ambacho kipo mstari wa mbele kushughulika na kero na changamoto zenu. Chama hicho si kingine, ni Chama cha Mapinduzi. Maana yangu ni moja, yatakuja maneno ya kila aina kutoka kwa vyama tofauti tofauti, lakini angalieni chama hiki leo tunatimiza, tupo na miaka 30 mkiwa mnatupa dhamana tangu 1995. Twendeni mkatupe tena miaka mingine mitano ya kuendeleza kazi ambayo tumeendelea kuifanya kwa viongozi wetu kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Naombeni ndugu zangu, tarehe 29 nendeni mkamchague Daktari Samia Hassan Suluhu kwenye kiti cha urais wa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 kwenye kiti cha ubunge nendeni mkamchague Patrobas Katambi. Kwenye kiti cha udiwani twendeni tukamchague Jonathan Madete. Na sifa kuu ambazo mnatakiwa mchague yule kijana pale, na sisi tumekuja kuambia siku ya leo, kiongozi ana sifa kuu ambazo anatakiwa abebwe nazo na aminiwe nazo kama zifuatazo, na si zingine anazo huyu kijana. Kijana mnayemuona hapo pembeni anayo maono. Kijana mnayemuona hapo pembeni ana uwezo wa kufanya maamuzi. Kijana mnayemuona hapo pembeni anao usikivu na unyenyekevu wa kuwatumikieni. Lakini jambo kubwa na kubwa, uwezo anayo moyo na uwezo na wito wa kufikika pamoja na mashirikiano. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu,
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Septemba 17, 2025. Ulikuwa na Mipendo Goto, na mimi pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Mfikishe mtoto wako, rafiki yako, ndugu yako ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQFTV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa na Mipendo Goto, nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.